Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Kila mmoja wetu anapokuwa anatembea na Kristo na roho ya Kristo, anakuwa chumvi, anakuwa mwanga kwa dunia. Ndicho tunachoambiwa leo katika neno la Mungu. Dunia inahitaji chumvi ili maisha yawe na ladha. Dunia inahitaji mwanga ili kusiwe na giza za dhuluma, la uonevu, la visasi, vya vita, vya magomvi, vya chuki na mambo kama haya. Basi nuru hiyo tunaweza kuipeleka kwa watu. Tunapoomba neema, tuungane na wenzetu wawili ambao wanatoa nia zao. Familia ya Mlimwa inamshukuru Mungu kwa binti yao kufaulu vizuri mitihani yake, wanamuombea baraka na mafanikio katika maisha yake. Pia wanamshukuru Mungu kwa baraka anazowajalia, wanamuomba Mungu awape afya njema. Nia ya pili, Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjalia kupata mimba. Anaomba Mungu amzidishie ulinzi katika kipindi chote cha ujauzito pamoja na uzao wake wote. Pia anaiombea familia yake, Mungu ailinde kwa maasi yote. Tunajiweka mbele ya Mungu kupokea neema zake Bwana. Jiandae kuadhimisha Ekaristi Takatifu kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba uilinde familia yako kwa wema wako usio na mwisho, ili hao wanaotegemea tumaini la neema ya mbinguni tu waimarishwe daima na ulinzi wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Neno la Bwana.
Kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara, Hataogopa, hata aone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa masikini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Huru wazukia wenye adili gizani.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno, naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Neno la Bwana.
Somo la Injili ni kutoka Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi 16. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, naye waangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Kijijini kwetu kulikuwa na familia mbili zilikuwa hazielewani, kwa sababu familia moja ilikuwa ina wivu na familia nyingine, kama inavyotokea sababu ya mafanikio, mazao, watoto wao wanasoma na nini, basi wakaanza kuoneana kijicho. Kwa hiyo kuwa na chuki sana kiasi kwamba wazazi waliokataza watoto hata kwenda kutembelea nyumba ile nyingine, na ni umbali wa mita 500 tu toka nyumba hii mpaka nyumba nyingine. Basi imeenda hivi kwa miaka kadhaa, watu wanakwenda kanisani, wote ni Wakristo, akitangulia mmoja kupita njia hii, mwingine anapita huku, wakati wa kurudi hivyo hivyo, hawasalimiani. Mtoto mmoja wa familia mmojawapo, siku moja baada ya kuona mambo yanaenda hivi, akachukua siku moja maandazi, akaiba maandazi ya mama yake asubuhi, akapeleka ile nyumba nyingine wakati wanakunywa chai. Mtoto kidogo ana akili akili, yuko shule ya msingi, akakimbia mbio huku nyumbani hawajui, kakachomoka kakaenda kwenye nyumba ile, kuta wanakunywa chai, kuta baba mama na wale wengine, sema nimewaletea maandazi haya kutoka nyumbani kwetu, sisi wote ni ndugu, nimekuja kuwashirikisha, tunywe chai pamoja, tuwe tunaishi pamoja. Wakayapokea. Tangu siku ile ugomvi kati ya familia hizi mbili ukaisha. Tendo la ujasiri, la wema, la upendo wa mtoto lilainisha mioyo ya watu wazima ambao wamechukiana kwa miaka, wakaanza kwenda kanisani pamoja, kwenye jumuiya na mambo kama hayo. Familia hizi zilihitaji chumvi, na chumvi ile ametoa yule mtoto. Ni chumvi ambayo mimi na wewe tunaweza tukatoa kwa watu wanaogombana, kwa watu wasioelewana, kwa watu wasiopendana, lakini pia kwa watu ambao hawana msaada, wamedhulumiwa, wameonewa, wametendewa mabaya.
Unaleta ladha katika maisha yao. Maisha yanakuwa na maana, yanakuwa na ladha na utamu na furaha na faraja na matumaini. Tulete ladha, furaha, matumaini katika maisha ya watu kwa matendo madogo madogo haya ya wema, ya huruma, ya ukarimu, ya kujinyima, ya kujikatalia, ya kujitoa. Yule mtoto angekamatwa na mama yake angetandikwa, alijua hivyo, lakini kabla hajatandikwa mambo yakawa yameshatengenezwa tayari. Tunapoambiwa na Yesu, nyinyi ni chumvi ya dunia. Dunia maana yake binadamu wote. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake popote ninapokuwa Mkristo ninabeba kitu hivi, hata kidogo tu kama ile mtoto siwezi kufanya. Sitaki kutoa dai kutoa sadaka kubwa, lakini nini naweza nikafanya kulainisha mioyo ya watu, kulegeza mioyo ya watu, kuchangamsha watu ambao ni wamenyong'onyea. Kama unaweza kwenda kwa mgonjwa hajatembelewa na mtu, unamsalimia anapata faraja, unaleta ladha, unakuwa nuru kwa mtu yule. Ni mengi tunaweza kufanya. Fikiria mtu ambaye amezoea kula hela ya watu kwenye ofisi ya umma. Ni wangapi wanakosa msaada kwa sababu ya ile hela anayokula? Akiacha kufanya dhuluma ile, ufisadi ule, ladha ya maisha inabadilika. Watu wanaomzunguka wanabadilika. Watu ambao walikuwa wanamuona kwamba anajipenda yeye tu, sasa wanaona amebadilika, anawajali watu, nasikia maisha yanabadilika. Kama yule tajiri ambaye alikuwa ajali wafanyikazi wake wakiugua, anasema nyinyi mnakuwa dhaifu dhaifu tu hapa, wagonjwa wagonjwa, mimi nitawafukuza wote. Alipougua yeye alipelekwa hospitali na yule ambaye alikuwa anamtukana alikuwa mgonjwa. Yule alikuwa mgonjwa aliyetukanwa ndio aliyempeleka hospitali, akamtunza mpaka akapona. Yule baba aliporudi kazini alibadilika kabisa, akawa na huruma, ladha ikawa nyingine. Sasa wafanyakazi, ofisi, kampuni imebadilika kwa sababu moyo wa mtu umebadilika. Ndio hayo anatutakia Yesu, ndugu zangu, na hakuna asiyeweza kufanya kitu, hata mtoto, kijana mkubwa, hata mzee, hata wazee ambao hawafanyi kazi zinazoeleweka wanaweza kuwa ladha katika maisha ya watu, wanaweza kuwa mwanga, wanaweza kuwa matumaini kwa maisha ya watu wengine. Basi ndio hivyo Isaya anawaambia Wayahudi wakati ule, msifunge tu kwa kuonesha kwa nje, mmekunja nyuso, mmejimwagia majivu. Walikuwa wanavaa nguo za chafu chafu au za magunia, wakati mwingine wanararua mavazi, wanavaa mavazi mabaya mabaya. Haitoshi. Hebu angalia ni wapi ambapo mnafanya watu maisha yao machungu. Unasali kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, lakini watu wanasaga meno, maisha yao ni machungu. Hebu legezeni huko, mtaona jinsi mtakavyoangaza na kupendeza mbele za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ungamo la imani, tuikiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, Ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Alitwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Piga magoti, maombi. E Mungu Mwenyezi, E Mungu Mwenyezi, umetupa neema ya kuwa chumvi, kuleta ladha na kuhifadhi maisha ya watu katika wema na kuwa nuru ya ulimwengu. Tunaomba neema yako tunapokutolea maombi yetu siku ya leo.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya viongozi wetu wa kanisa. Tunakuomba uwape afya ya roho na mwili, uwajalie hekima na ufunuo mpya wa kuliongoza kanisa. Pia umuongoze mtumishi wako Papa Francis katika ziara anayoifanya, ikazae matunda ya amani katika nchi zote atakayokanyaga. E Bwana. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba waongoze viongozi wa serikali yetu ili wafanye maamuzi ya mambo, wakumbuke wanyonge na maskini wanaoongoza. Pia wape hekima na upeo na maamuzi sahihi. E Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria, tunakuomba utusaidie sisi WAWATA tuwe nuru na chumvi ya kunogesha kanisa lako, e Bwana. Chumvi ikiharibika haifai tena.
Tunakuomba utusaidie sisi Wakristo tuwe nuru na mfano kwa jamii inayotuzunguka ili watu watukuze wewe Mungu kupitia sisi, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria, faraja ya wagonjwa, tunakuomba uwape afya njema wagonjwa wote na uwape tumaini la wokovu wako, e Bwana. Tunakuomba uwapokee marehemu wote walioaga dunia wakiwa na tumaini la ufufuko wako, e Bwana.
Sala ya kila mmoja wetu binafsi. Maombi tunayoleta. E Mungu, unatutia moyo kwamba tunaweza kung'arisha maisha ya watu na kuyaletea matumaini kwa maisha yetu mema, kwa matendo mema. Tuimarishe kwa neema yako, upokee sala zetu kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Mungu wetu, umeumba vitu hivi ili vitusaidie hasa katika udhaifu wetu. Tunakuomba utujalie viwe pia sakramenti ya kutuletea uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwana mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote, tunakuomba uitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, tukiomba umjalie mafanikio katika ziara yake huko Sudani Kusini, na askofu wetu Tarcisio Galaluku Mtwa na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Simame. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri hao wote wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Ee Mungu, umependa tushiriki mkate mmoja na kikombe kimoja. Tunakuomba utujalie kuishi tumeungana na Kristo, tupate kuzaa matunda kwa furaha kwa manufaa ya wokovu wa ulimwengu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize matangazo ya kanisa. Leo tarehe 5 mwezi wa pili 2023, Dominika ya 5 ya mwaka A wa kanisa. Zamu ya kusimamia. Tangazo la kwanza, zamu ya kusimamia Dominika ijayo, kuandaa maombi, kuhesabu sadaka, kupanga viti Jumamosi jioni na kukagua maji kama yapo kwenye vyoo vyetu. Ni mtaa wa Mbagala chini ya mwenyekiti wao Mario Kapela. Matangazo ya ndoa. Wafuatao ni tangazo la pili. Ndugu Helmani Mshuka na Angela wote wa Ipinda Kyela wanatarajia kufunga ndoa yao mara baada ya matangazo kukamilika. Ndugu Wilbert Mpogole na Twilumba Msofu wa Kinyanambo Mafinga wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 18 mwezi wa pili 2023 saa 4 asubuhi huko Kinyanambo. Ndugu Richard Mwaijonga na Beatrice Chinyoya wote wa Kinyanambo wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 18 mwezi wa pili 2023 saa 4 asubuhi huko Kinyanambo. Wafuatao ni tangazo la kwanza. Ndugu Sevelini Kavenuke na Maria Nditu wote wa Mji Mwema Mafinga wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 21 mwezi wa pili 2023 hapa Mafinga. Yeyote ajuaye kizuizi cha ndoa, yeyote ajuaye kizuizi chochote cha ndoa hizi atoe taarifa mapema ofisi ya baba paroko. Vikao, semina na taarifa mbalimbali. Mkutano wa halmashauri ya walei parokia. Kutakuwa na mkutano wa halmashauri parokia tarehe 11 mwezi wa pili 2023, yaani Jumamosi ijayo saa 3 asubuhi. Wajumbe wa mkutano huo ni kama ifuatavyo: Baba paroko, padri, muhasibu wa parokia, viongozi watano wa kila kigango, viongozi watatu wa mitaa yote ya Mafinga, wenye viti wa vyama vya kitume ngazi ya parokia, mwenyekiti wa makatekista parokia, mwakilishi wa masista parokia na afisa mtendaji wa parokia. Ujio wa madaktari bingwa. Kutakuwa na ujio wa madaktari bingwa kutoka Ujerumani katika kituo cha afya Ifunda Mission, jimbo la Iringa, kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili 2023 hadi tarehe 26 mwezi wa pili 2023. Usajili utafanyika tarehe 9 mwezi wa pili 2023. Maelezo zaidi soma kwenye mbao za matangazo. Tangazo kutoka kwaya ya BMM. Tumsifu Yesu Kristo. Kutakuwa na mkutano wa walezi wote wa kwaya ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni Mafinga siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa pili 2023 katika ukumbi mkubwa wa parokia mara baada ya misa ya pili saa 3:30 asubuhi. Kwa moyo wa upendo, walezi wote wanaalikwa kushiriki mkutano huo muhimu bila kukosa. Asante. Tangazo kutoka serikali la ugawaji wa vyandarua. Tangazo kutoka serikalini kuhusu ugawaji wa neti kwa malengo ya kudhibiti ugonjwa wa malaria.
Ugonjwa wa malaria ni hatari sana kwa maisha ya binadamu na unaenezwa na mbu ambao wanazaliana sana sehemu zenye maji ya madimbwi yaliyotuama muda mrefu, kwenye majani marefu kuzunguka nyumba na sehemu zenye giza muda wote. Kutokana na kuenea kwa ugonjwa wa malaria kwa kasi katika maeneo mengi, serikali imeamua kutoa neti kuwapa kipaumbele watoto wa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 7 zitakazopita kugawiwa mashuleni. Zoezi hili limeanza mwezi Januari 2023 na litaisha mwezi Februari 2023. Tahadhari, serikali inaomba neti hizi zitumike vizuri na sio kutumia kwa ajili ya kutengenezea wigo wa bustani na kufugia au kuvuvia samaki. Kwa atakayekamatwa anavunja sheria hii, serikali itachukua mkondo wake. Wasoma masomo Dominika ijayo. Misa ya kwanza, somo la kwanza Valentina Nestori, somo la pili Mariam Pelembwa. Misa ya pili, somo la kwanza Dominicus Kawago. Misa ya pili somo la pili Helena Mgeni. Misa ya tatu, somo la kwanza Bryson Nyangele na somo la pili Asha Chama. Tangazo, tunaomba matoleo au vipaji vilivyoombwa hapa kanisani kwa sasa ni vyombo vya jikoni na sabuni mbalimbali, vitu vya stationari, rimu, peni na counter. Nafasi ya masomo kwa kidato cha 5 katika shule ya Salesiani Seminari Don Bosco Dodoma. Mkuu wa shule ya Salesiani Seminari ya Don Bosco Dodoma anawatangazia nafasi za masomo wanafunzi wote waliohitimu form 4 wanaohitaji kujiunga na masomo ya kidato cha 5 katika serikali hiyo mwaka 2023. Fomu zinapatikana ofisi ya parokia Mafinga. Kwa mawasiliano zaidi simu namba 0718045556. Tangazo, shirika la kipapa. Kwa mujibu wa mwongozo wa shirika la kipapa, tunaagizwa kufanya uchaguzi wa walei kuanzia kwenye jumuiya hadi jimbo. 1. Jumuiya wanachaguliwa walei wawili. Baada ya kuchagua kwenye jumuiya, ufanyike uchaguzi wa mitaa kupata viongozi watano. Kwa hiyo basi tunaomba uchaguzi huu ufanyike kuanzia tarehe 11 mwezi wa pili 2023 ngazi ya jumuiya, na mtaa tarehe 18 mwezi wa pili 2023. Hivyo basi tunaomba ushirikiano, viongozi wa jumuiya na mitaa ndio watakaosimamia zoezi hilo la uchaguzi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kusisitiza kwa habari ya katiba. Jamani, katiba ziko hapo nje, zimebakia ni chache. Tunasisitiza Wakatoliki tuwe na katiba tuweze kujua ukatoliki wetu vizuri. Kama una inauzwa shilingi 4000, usiache kuchukua kuweza kujua mambo yanayotuhusu Wakatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo.
Tupate baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani kutangaza Injili ya Bwana.
Na shukrani. Endeleza. Endeleza.
Atukuzwe Bikira Maria, mama wa Mungu, aliyekingiwa dhambi ya asili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Twende na amani ya Bwana.